Hello.
Hi.
Mambo Nadia.
Poa.
Wow, you have a very beautiful voice. Kazi nzuri.
Asante.
Naitwa Engineer Tony.
Umelijuaje jina langu?
So unajua ukiona kitu kizuri tena, kwa nimejaribu kuuliza watu nikaambiwa naitwa Nadia.
Oh, nimefurahishwa sana cause napenda mtu anijue mwenyewe kuliko kuambiwa na watu.
I'm sorry, my bad. But excuse me. Naweza nikapata hata namba yako? Mi ni shabiki tayari, kwa hiyo huwezi jua, naweza nikawa nakuja kwenye event zako kama hivi. Number one fan. If it's okay. How are you?
Jamani Taya, hmm? Mwanangu, una shauku kumwona baba mpaka unashindwa kusema hata I'm fine.
Mimi sijui kuongea Kiingereza.
Usijali. Kwanza Kiswahili ndo lugha yetu ya taifa, sawa? Kwa hiyo tuko vizuri, au sio? Tuko sawa kabisa. Sasa mimi nataka ufanye kitu kimoja. Nataka uende ndani, nataka kuzungumza na mama. Tukishamaliza tunakwenda kwenye gari kuchukua zawadi zako, sawa?
Sawa baba.
Alright, go. Get you. Unaweza kuniambia mwanangu anasoma wapi? Nakuuliza wewe Nadia, mtoto wangu anasoma wapi? Ha?
Tony mwanangu, ungetulia kwanza, shusha hizo hasira zako.
Mama, sasa natulia ili iwe.
Adamu.
Mama, tatizo unisikilizi. Kila siku nakwambia kuhusu mjinga wako, yani unisikilizi. Sasa angalia, mtu analipa ada mamilioni ya fedha, alafu mtoto anashindwa kuongea maneno matatu tu ya Kiingereza. I am fine. Hajui.
Hajui.
Na kitu hapa. Tony, starehe. Starehe.